Sasa basi tujue kwamba hiyo ni njia ambayo roho za wanyama zinaingia. Maana wakati anachinjwa huyu mnyama, roho yake ambayo ni damu yake huingia ardhini, na Biblia inasema kwamba baadaye uifukie na mchanga.
Mchanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeirudisha ardhini, mavumbi kwa. Lakini sasa Mama Clinton hapa hakuirudisha ardhini, ameiweka kwa sufuria, akaitengeneza kama keki na akamenya
Kila.
akila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeenda wapi? Haikuenda ardhini, imeenda kwa Mama Clinton, kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili tuepukane na roho hizi kukaa ndani yetu, lazima tuyatimize haya maandiko pia, maana yalikuwa yanatupatia tahadhari jinsi vile hazita operate hizi roho ndani yetu. Amen.
Amen.
Soma katika kitabu cha Ufunuo, kinasema kwamba na wakati ule nikaona bahari ikafungua kinywa chake ikatoa wafu waliokuwa kule. Alafu dunia nayo ikafungua kinywa, ikapasuka, wakatoka wafu kutoka kwa makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Si waliwekwa huko? Na huyo ambaye aliwekwa tumboni.
Tumbo likapasuka.
Halo? Waliomezwa na bahari watatolewa na bahari. Waliomezwa na nchi kavu watatolewa na nchi kavu. Na waliomezwa na watu hawakai baharini, wanakaa ndani ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio imesababisha kwamba kwa sababu ya kuangalia tu kijuujuu mambo kama haya, tunaishi tukiwa na hizi roho ndani yetu, lakini hatujui, hatuelewi ama hatujifahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona vitu za kawaida. Unafanya jambo ambalo halimpendezi Mungu, lakini kwako wewe unasikia lina mvuto, maana ukoo wa kwenu wa wanyama unakuvuta kufanya ya kwenu. Amen.
Amen.
Paulo akasema kwamba enyi kizazi cha nyoka. Alikuwa ameona nini? Ameona ududu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Akawaangalia hivi, hawa ni wanadamu lakini tabia zao zinakaa nyoka. Akasema yamkini hawa ni watoto wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema walikuwa wamekula nyoka. Kuna njia pia ya wanyama hao ambao hawaliwi kuingia ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa ambao tunawakula, Biblia imetukataza kunywa damu yao, maana hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tunaingiza unyama ndani yetu. Tuwe makini. Amen.
Amen.
Hapa ndio unakuja unaanza kuombea mtu, anaanza kulipuka, alafu anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kubehave tabia za kiajabu ajabu. Juzi nikawaambia mfano mzuri tu wa huku kwetu pwani, mnyama ambaye hata sidhani ni kuliwa. Kale kamnyama kakusinzia kale. Sikajui Kiswahili mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kikwetu kanaitwa fugu. Sasa huyu mnyama tabia zake ni kwamba kule porini ukiingia, ukikutana naye hivi, katatoroka hapa hatua chache, kakisimama kameanza tayari kusinzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Wamijikenda ama watu wa huku kwetu wakatafiti, wakaona kwamba mama mjamzito anapoenda kula mnyama huyo, kale katoto kakizaliwa kanakuwa na hali hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mtoto wangu hata asumbui, namnyonyesha tu analala tayari. Kumbe hatari ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ulimkulia fugu. Amen. Sasa hebu jaribu kuangalia mwenye alikuliwa manki. Amen. Eh?
Rukaruka.
Tuendelee hatua ya tatu.
Naomba kuuliza swali kidogo.
Uliza.
Hapa
Ukiendelea kuuliza, nataka wengine afungue katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15:20. Uliza swali.
Hapa kunaona kumetajwa damu, damu ndio haistahili kuliwa kwa huo mnyama.
Inastahili kuliwa?
Haistahili, si ndio?
Ndio.
Sasa sijui kama ni hiyo damu peke yake ama kuna vitu zingine ambazo hazistahili, kwa sababu babu yangu mimi alikuwa yale mavi hasa ya mbuzi yale. Kuna kitu inaitwa ufifi. Mavi laini. Sasa yale alikuwa akiyatoa yale akiyachemsha vizuri, akitia chumvi, alafu tulikuwa tukiyakula. Na ni tamu.
Ndio.
Sasa sijui hiyo nayo ni makosa ama ni vipi?
Amen. Wagiriama wanakula kazora. Hakuna ile ingine ya kazora pia. Amen. Ameuliza swali, tutamjibu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni hiyo damu peke yake ama kuna vitu vingine ambavyo haviliwi? Tukidwell katika hilo swali, nafikiri tunaweza tukaenda mbali sana, kwa sababu hata wanyama wengine pia kuna wengine pia hawaliwi. Mzee, unataka kuuliza swali? Ndio.
Yaani hii damu ambayo hailiwi ni ile direct ama ile hata ile ya kupika pia hailiwi?
Damu hailiwi. Ndio maana nikasema kuna kunywa damu na kuna kula damu. Kukunywa ni ile ambayo bado iko laini, maji maji utakunywa, lakini inaweza pia ikapikwa. Jibu unalo. Amen. Jibu unalo.